Waitwa nani?
What's your name?
Foibe.
Foibe.
Ndio.
Umetokea wapi?
Where are you from?
Oh, dada.
Pole.
Asante.
Sorry.
Habari ya maisha?
How's life?
Sio.
Ha?
Maisha sio mazuri.
Sasa hata nikukusaidia utaharibikiwa tu wewe.
Even if I help you, you'll just be in destruction.
Kwa sababu wewe
Utanitengeneza. Utanitengeneza.
utaharibikiwa tu. Yaani mimi unajua mimi naona vitu vitatu.
There will be destruction. I see three things.
Na kuona jana, na kuona leo, na kuona kesho.
I see your past, your future, and in your present.
Una shida kubwa, lakini sasa shida ni hata nikikutoa utarudi tu.
You have a great problem. But the problem is, even if you are delivered, you still go back because you haven't decided to change your lifestyle and you're really in torment.
Kwa sababu hujafanya maamuzi ya kubadilisha lifestyle yako. Na unateseka kweli. Mimi naongea kwenye nafasi yangu kama nabii.
I just speak upon my place.
Ni rai yangu na ni moyo wangu nikuombee, nikufungue.
It is my will to pray for you.
Lakini lazima ufanye maamuzi.
But you must make decisions.
Nitafunguka mtumishi.
Kufunguka sio shida.
It's not a problem to be delivered.
Yaani kufunguka, huyu kumfungua anamfungua hata dakika hii.
To be delivered. I can deliver her.
Lakini kwa ninachokiona akitoka.
But what I see, if she comes out, Mama,
Mami, vinavyokukabili utavishinda kwa kufanya maamuzi.
that which is upon you,
Nitafanya. Nitafanya.
Kwa sababu umeshaharibikiwa, umeshaharibiwa vitu vingi sana.
you have already been destroyed until your
Mpaka kizazi chako.
Ni kweli.
generation.
Kweli.
Prophesy, man of God.
Dada, naomba nikusaidie kitu kimoja.
Sister, let me help you one thing.
Wachana na mila na desturi za watu wa kwenu.
Leave aside of customs and taboos of the people here.
Kwa sababu sumu inayokuharibia maisha ipo kwenye tumbo lako.
Because the poison that is destroying your life is upon your stomach.
Ndio mtumishi.
Sawa eh?
Ndio.
Na ninaona matokeo ambayo yatakurudisha kule kule.
And I see the results that will take you there.
Achana na desturi zao.
Leave aside their customs and be ready to live your life, because they did that.
Uwe tayari kuishi maisha yako. Kwa sababu walitumia kaniki kukufanyia haya. Huyu mama,
She,
unajua kufichwa?
Yes.
you know, being hidden.
Ha? Unajua kufichwa?
Do you know being hidden?
Huyu kafichwa. Sasa namna pekee ya yeye kuang'aa bila kuzuiwa ni kukubali kutengeneza mtindo mpya wa maisha.
She's hidden. The only way of her to shine without being hindered is to agree to change her lifestyle.
Sawa eh?
Sawa.
Hakuna mtu aliyefanikiwa asiyebadilisha mwelekeo.
Yes.
No one has succeeded without
Change your life.
Amen.
changing their lifestyle.
Sawa eh? Yaani mimi rai yangu ni kwamba nisije nikakufungu nikatoa hichi kitu kwa sababu kinatoka na unapona leo leo.
Badilisha maisha yako. It will come out and you'll be healed today.
I can change.
Tena sio leo leo, dakika hii hii.
Oh, yes.
This minute, not today.
Glory to Jesus.
Sawa eh?
Amen.
Lakini mama, usije ukarudi tena kwa sababu hichi kitu kimekutesa
But Mama, do not go back, because this thing has tormented you for a long time.
kwa muda mrefu. Lakini sitaki kazi ya Mungu nayofanya iwe hasara kwako.
But I don't want this work to be in vain.
Sawa eh? Na ikiwezekana atafute nafasi nzuri aje kunimshauri.
And if possible, please seek a time for me to advise you.
Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Say, Jesus, help me.
Si asaidike?
Ndio.
Can she be helped?
Tumpe Yesu makofi.
Hallelujah to Jesus.
Clap your hands for Jesus.
Huyu mama atabadilika mpaka sura.
Oh, yes.
She will change her face.
Atakuwa kama msichana. Sura.
She'll be like a young lady.
Oh, yes.
Hii sio sura yake eti.
This is not a face.
Mungu nakwambia huyu mama sio yeye. Kapigwa tokeo mpaka damu ime.
That's not her face.
Hey. Sogea mama. Nyosha mkono wako hivi.
Raise your hands.
Sema Yesu nakupenda.
Yesu nakupenda.
Say, Jesus, I love you.
Nitoe kwenye mifumo yao na mimi nitakutumikia.
Nitoe kwenye mifumo yao na mimi nitakutumikia.
Deliver place.
Nang'oa sumu ya mauti na uharibifu wa hatima iliyolenga kumharibia kizazi na kesho yake. Out in the mighty name of Jesus Christ. Mateso, ukiwa wa maisha ninakuvua kuanzia unyayo mpaka utozini.
Thank you, Jesus.
Miiko na sheria zilizokuweka kwenye mfumo na kuondolea katika jina la Yesu. Thank you Lord.
Thank you, Jesus.
Chukua.
Take this.
Damu ya Yesu itakusafisha.
The blood of Jesus will sanctify
Amina.
Na baada ya hapo, ishara ya matokeo ni wewe kumiliki duka
you. And after then, the sign of results is for you to possess
Amen.
kubwa sana.
Glory to
a great shop.
Amina.
Jesus.